Harakati za kuhakikisha amani ya Syria inapatikana bado zinaendelea, ambapo hii leo kuna taarifa za uwepo majadiliano ya kukabidhiana madaraka kwa njia ya amani yanayosimamiwa kidete na jumuiya ya kimataifa baada ya kuangushwa kwa utawala wa rais wa taifa hilo Bashar-Al Assad. Mengi yamezungumzwa na taarifa nyingi zimetolewa, lakini jipya ni kuhusu Qatar iliyotaarifu umma kuwa wanadiplomasia wake walifanya mazungumzo na kundi kuu la waasi la nchini Syria la Hayat Tahrir al-Sham HTS. Marekani nayo imesema inalichukulia kundi hilo kama la kigaidi, lakini bado mtazamo huo hautowazuia kufanya nao mazungumzo ikiwa itahitajika, kitu ambacho kimemlazimu mwenzetu Ronald Sonyo kumtafuta mchambuzi wa masuala ya kisiasa Hamdun Marcel kutaka kujua nini hasa tutarajie kwa mtindo huu wa mataifa unaofanana na hadithi ya Mwamba Ngoma.
Sote tunashuhudia kinachoendelea Syria na athari chache ambazo zinaonekana na bila shaka zingine zinaweza zikaonekana kwa siku za usoni. Je, mzee wangu, unaona amani ikitawala ndani ya Syria na ama tutegemee machafuko zaidi kwa siku zijazo?
Bila shaka tunategemea na tunataraji bila shaka vurugu kubwa sana na mitafaruku ya hali ya juu sana katika nchi ya Syria. Kwa ujumla ni kwamba hakuna kuja kutaraji. Tunataraji kuona mapigano yenyewe kwa wenyewe, kwa sababu vikosi vyenye kumuunga mkono Bashar al-Assad bila shaka vitapata nguvu kutokana na mahala fulani ambako nguvu inapatikana. Kwa mfano, utaona nchi ya Urusi na nchi ya Iran bila shaka itafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba vikosi hivi vinapewa nguvu, vinapewa silaha, vinapewa mafunzo, na watu wa Hezbollah tutawaona wakiingilia kati, sababu pamoja na kwamba wamepigwa sana kule Lebanon, wanaweza kuona wanaibukia katika miji mbalimbali ya Syria. Kuna wale walioshinda, waliokamata miji ya watu wa Daesh, bila shaka watasaidiwa na Israel kama walivyokwisha washukuru Israel, maana wameshukuru serikali ya Israel, wataungwa mkono na Marekani bila shaka na Uingereza na kadhalika na kadhalika, na wataendeleza mapigano na watajaribu kuunda serikali ambayo itapata upinzani mkali kutokana na wenyeji, lakini kutokana na wageni vile vile. Kwa hiyo shida itakuwa pale pale, hakuna suala la amani katika nchi ya Syria, na pengine huenda tukaiona Libya nyingine au Iraki nyingine kwa muda wa miaka miwili, mitatu, minne, mitano na kadhalika na kadhalika.
Tunasikia hivi sasa kwamba kuna mashambulizi ya Israeli yanalenga maeneo muhimu ndani ya Syria. Kwa mfano, wamepiga katika viunga vya Damascus na eneo la Qudsea katika vijiji vya Damascus pamoja na vijiji vya Salmaya mashariki mwa Hama. Kwa nini mashambulizi haya yafanyike sasa na kwa nini maeneo haya yawe ni maeneo lengwa zaidi?
Sio kufanyika sasa. Israeli ilikuwa inashambulia Syria hata kwa wakati wa Bashar al-Assad yuko madarakani, hata mapigano yanaendelea kati ya Israel na Hezbollah, kati ya Israel na Hamas. Hata milima ya Golan amepiga mara mbili tatu mara nne, na amelipua sehemu nyingi muhimu ambazo nyingine ambazo zilikuwa zinakaliwa na watu wa Hezbollah na kadhalika na kadhalika. Israeli walikuwa na misheni maalum dhidi ya Syria na wanaikamata sasa milima ya Golan ambayo waliikamata toka zamani na ikawa ni sehemu ambayo walikuwa wanaichukulia kama sehemu ya kulipiza kisasi. Sasa hivi wanaichukua, huenda wakaichukua tena, kwa sababu na mpango ule wa expansionism, ule wa kupanuka na kujitanua, kama alivyokamata baadhi ya vijiji vya Lebanoni, kama alivyokamata baadhi ya maeneo ya Hamas huku Palestina.
Palestina.
Nafikiri ndio kazi anaifanya sasa hivi kuhakikisha kwamba anachukua maeneo mengi akiyaita buffer zone, yale maeneo ambayo yanaweza kumsaidia kuhakikisha kwamba ashambulie kwa urahisi na kadhalika na kadhalika kutoka Syria au kutoka Lebanoni na pengine kutoka maeneo mengine ambayo anayaona ni hatarishi kwake.
Kwa nini ili eneo liwe la eneo la kwanza kuzingirwa na majeshi ya Israeli tangu waasi walivyomwondosha Bashar al-Assad?
Ni eneo la hatari kwa sababu ni eneo lililoko juu na katika kwa kuwa liko juu, Israel inakuwa chini. Lazima ujue kwamba Wayahudi hawataki kushambuliwa kutoka juu. Kwa hiyo wanajaribu kukamata maeneo ya juu ambayo ndio milima ya Golani yenyewe, ili wanapoanza mashambulio au kusiwe na adui ambaye anaweza kuanzia mashambulizi dhidi yao kutoka eneo hilo hata kidogo.
Kwa sasa hivi, kwa wachambuzi wengi ambao wanaangazia hali jinsi ilivyo katika Mashariki ya Kati, sasa hivi maswali gani makuu ambayo yatakuwa yanaumiza vichwa kuhusu Mashariki ya Kati na hasa Syria?
Watapoteza muda kujiuliza, kwa sababu vita Israeli na mataifa mengine ya Kiarabu sio wala ya jana, lakini vita hii kati ya Waarabu wenyewe kwa wenyewe si ya jana wala ya juzi. Kwa hiyo swala kule ni watu kurejea katika tarehe, ni watu kurejea katika tarehe, watu kurejea katika historia, kwa maana kuweza kuona ni kwamba huwa kuna kuwaje kwa ujumla, kuna kuwaje, ndio jambo la kujiuliza. Ni kwamba hii vita inakuja na inapita, japokuwa sasa itaiacha Syria tofauti na ilivyowahi kuiacha siku za nyuma huko, sababu Syria haikupata msukosuko mkubwa.
Zaidi ya vita iliyokwisha hii ya vita ikijulikana kama vita ya Aleppo ambayo ilikuwa imesababisha madhara makubwa sana, lakini kimsingi ni kwamba watajiuliza pengine baada ya hapa na nani, sababu hii vita inaweza kusababisha Urusi wakaja na Uturuki na Urusi watapoteza mahusiano, kwa sababu inavyoonekana Uturuki kaunga mkono wazi, lakini vile vile Marekani anaanza kuonekana kuwa na urafiki na Uturuki ambao urafiki wao umekuwa na mashaka siku nyingi. Ila swala la msingi la kuzingatia ni kwamba huenda Urusi akaanza kuwaona marafiki halisi katika hili swala na kuwajua maadui halisi na kuendelea na Israeli, huenda akanufaika na hali zaidi pengine, kwa sababu anaanza kupata marafiki wanaokuwa katika taifa kubwa kama Syria na taifa muhimu la kimkakati, tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Maana hata Hafez al-Assad babake na Bashar hakuwahi kuwa na urafiki na Israeli, lakini sasa inavyotokea ni kwamba watu wa Daesh wanaonekana wana ukaribu kwa sababu Israeli imewasaidia, na pengine Irani hata ndio mwenye hasara zaidi, kwa sababu anapoteza udhibiti. Kama anaipoteza Lebanoni kwa kiasi fulani kikubwa, alafu anaipoteza Syria kwa ghafla, unaweza ukaona ni kiasi gani pengine Israeli ndio ananufaika na vita hii na kadhalika na kadhalika.
Umeitaja Urusi na Uturuki. Kwa namna moja ama nyingine, inaweza hii hali ambayo inaendelea hivi sasa ikawa inaendelea kupoteza udhibiti wa Urusi katika baadhi ya maeneo ambayo kwa namna moja ama nyingine alikwishaweka uaminifu.
Kama inavyopotea Marekani vile vile, maana Marekani alikuwa ameweka katika kuikamata nchi ya kama mataifa ya taifa kama Ukraine na kadhalika, lakini inavyoonekana sasa anaupoteza udhibiti moja kwa moja, ni kweli usiopingika, lakini kwa ujumla Urusi atakuwa amepoteza zaidi, kwa sababu kuipoteza Syria ambayo kimsingi ilikuwa ngome yake, tunakumbuka bonde la Bekaa na Syria yenyewe, mjini ya Golan yenyewe na maeneo mengine, na tunajua jinsi alivyokuwa anasaidia Urusi kuendelea kuwa na usemi mkubwa zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati.
Naam.
Lakini kwa vitendo vilivyotokea sasa hivi, pengine inakuwa ni vigumu sana Urusi kuendelea kuwa na udhibiti mpaka pale watakapofanikiwa kuyakamata mataifa mengine, pengine wamshawishi Jordan wafanikiwa kudhibiti Iraq ambayo mpaka sasa hivi hawaonekani kuwa na udhibiti mkubwa.
Hizi nchi mbili ambazo umetoka kuzitaja za Jordan pamoja na Iraq zina namna ama zina nguvu kwa namna yoyote kuweza kumkingia kifua Mrusi?
Kwa bahati mbaya sana Jordan anaonekana yuko upande wa Israel kwa sababu hata yale makombora yaliyorushwa kutoka Iran wakati ule, Jordan ilikuwa ni miongoni mwa nchi ambazo ziliyasumbua mengi yale mashambulio yalikuwa kule Ashkelon na kadhalika.
Naam.
Kwa hiyo hiyo unaweza ukaiondoa. Iraq haiyumkiniki, haijulikani kwa kulia au kushoto, magharibi au mashariki. Kwa hiyo bado hii ni nchi ambayo imo katika kinyang'anyiro cha kubaliwa na watu wa Marekani au kukamatwa na watu wa Urusi, ni swala mchakato na si jambo jepesi. Kwa hiyo mimi nafikiri ukitazama vizuri unaweza ukaona kiasi gani pengine ugumu unapopatikana katika mambo haya.
Nini kitafuata? Maana ni wazi kwamba kuna pande zaidi ya moja zenye maslahi na eneo hili la Mashariki ya Kati na hasa Syria, au tuseme ndio mwanzo tu wa machafuko yasiyokuwa na ukomo.
Haiwezekani yatakuwa na ukomo. Kwa sababu gani? Tuliona ile Arab Spring ambayo kimsingi ilikuwa imechochewa zaidi na Marekani, lakini baadaye yamepoa haya mambo, ikawa kumetulizana kwa bwana Kais, tunakuona huko kwa nini kumetulizana chini ya jenerali, tunakuangalia huku pengine Libya labda ndio bado kuna machafuko, japokuwa Jenerali Haftar ambao wanamuunga mkono anaonekana kuwa na nguvu zaidi, japokuwa haiyumkiniki, haijulikani kwamba mwisho wa siku anaweza kuangukia wapi, lakini kimsingi kwamba haya ni mambo yanakuja na yatapita, ni mambo yanayotokea mara zote katika Mashariki ya Kati. Ni eneo la kimkakati zaidi kwa mataifa ya Ulaya Magharibi na NATO yao pamoja na Mashariki.
Tumeona hivi punde wizara ya masuala ya kigeni za Misri, Qatar na Saudi Arabia zimesema kuwa hatua ya Israeli ya ukiukwaji wa uhuru wa Syria na makubaliano yale ambayo yamesainiwa mwaka 1974 ambayo Israeli inasema yamevunjiliwa mbali. Wametangaza rasmi kupinga taarifa hizo zinazodai kuamini kuiunga mkono Israeli. Tuseme hizi nchi ambazo nimetoka kukutajia zimewahi kupinga kwa maana kwamba wamekuja wakati mwafaka ama wamechelewa.
Kumtuhumu au kuonekana kwamba labda jambo hili limetokea si mara ya kwanza, sababu kuna wakati mataifa yote ya Kiarabu yalikuwa yanapigana na Israeli, vita ya Yom Kippur, ile vita ya siku sita, na vita ya mwaka 73 na vita ya mwaka 82. Hizi zote zilikuwa ni vita ambazo kwa ujumla Waarabu, mataifa mengi ya Kiarabu yalikuwa dhidi ya Israeli mpaka mwaka 13 na kadhalika. Kwa hiyo swala hili la kwamba labda imetokea ni ghafla, hapana. Wanaweza kumuunga mkono leo na kesho, lakini akishakwenda kinyume wanamgeuka wote kwa pamoja. Nafikiri walikuwa wamemuunga mkono Israel kwa sababu ya yale mapatano ya Camp David na baadaye mapatano ya Helsinki na kadhalika na kadhalika, lakini baada ya hapo inaonekana Sasa kumepotea, yaani ule kumekuwa na muhali, wanagombana sasa, watu wanaona kabisa kwamba taifa yao, ndugu zao wanapigwa. Kwa hiyo wanafikia tu wanaanza kuona hapana, kuna haja ya kupigwa kwa Israeli na kuanza kuangalia upya mtazamo mpya.
Mzee wangu Marcel, unamfahamu mnyama nyumbu? Bila shaka unamfahamu nyumbu.
Namfahamu sana.
Tunakubaliana na tafsiri ya mnyama nyumbu kwamba huwa ni mnyama wa kupelekwa na matokeo yake huwa hufanya matokeo ambayo hayana uchanya wote ndani yake, bila shaka, sivyo?
Ndio.
Tunaweza tukautumia msemo huu kutumia katika kufananisha kile ambacho waasi wa Syria ambayo wanazozana na serikali yao kwa niaba ya mataifa mengine. Tunaweza tukakubaliana kwamba mwenendo ambao wanaweza kuwa wanaenda nao ni kama mnyama ambao tumetoka kumtaja.
Bila shaka ni nyumbu tu, ni nyumbu tu. Wamekubaliana Israeli kwa mara ya kwanza na serikali ya Tel Aviv imewasaidia kupata Damascus na maeneo mengineyo, lakini baada ya muda mfupi ujao utaanza kuiona tofauti miongoni na baina yao bila shaka, na hili jambo linatarajiwa sana, sababu haiwezekani kuwepo na urafiki wa mashaka hujawahi kudumu hata siku moja. Urafiki kati ya vikosi hivi na serikali ya Tel Aviv bila shaka ni urafiki wa mashaka. Zamani kulikuwa na vikosi vya Druze na Phalangist kule Lebanoni ambao vilipata kuwaunga upande mmoja ukaunga mkono wa Waislamu wa Kipalestine, lakini vikiwa vya Wakristo, na upande mwingine ukaunga mkono upande wa Wayahudi ambao ulikuwa Wakristo ijapokuwa si kweli, lakini vikiwa vya Kiislamu. Matokeo yake ni makubaliano ya mwaka moja au miwili, masuala yakabadilika na kila mtu akarudia alikokuwa. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo la Syria ni jambo la muda, na kadri muda unapopita, watakapogundua kwamba Marekani anataka maslahi pale, utaona mara moja wanageukana na wanageukana, wanapigana wao kwa wao, kama tulivyowaona wale watu wa Mujahideen al-Hariki walipokuwa wameunga mkono na serikali ya Marekani kupigana na Warusi, na baada ya Warusi tena baada ya kukamata madaraka wakaanza kupigana, wakaondoa Warusi huko Marekani na kuwapiga vile vile. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, nafikiri kuna unyumbu unyumbu fulani hivi ambao unatokea, na hizi tabia za kinafiki za baadhi ya mataifa ya Kiarabu na makabila ya Kiarabu.
Kama nikikwambia utafutie msemo kulingana na hichi ambacho kinaendelea Syria, waasi ya Syria na serikali yao na wale ambao wanaunga mkono, ungeutumia msemo gani?
Ni kwamba ni vita ya vipofu wanaopigana karibu na shimo na wote huenda wakatumbukia.